Kuna mdada aliwahi kupewa fedha nyingi kwa sababu alikuwa ni bikira, akalala na huyo mbaba akampa hela nyingi sana, alafu yule mbaba baada ya hapo akaondoka. Unafikiri kwa nini alikuwa na uwezo wa kutoa pesa nyingi? Tunarudi pale pale Efeso sura ya 5 mstari wa 15. Anasema angalieni namna mnavyoenenda, sio kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa. Maana lazima ujue namna ya kuenenda. Sasa ili ujue namna ya kuenenda, lazima kwanza uwe na Mungu, lazima kwanza uwe na ukaribu na huyo Mungu, lazima kwanza ukubali kujitoa kwa huyo Mungu, lazima umpe Mungu muda wa kutosha ili akuonyeshe mahali sahihi pa kwenda. Inawezekana Mungu amekutabiria utakuwa mtu mkubwa. Mungu amekutabiria hautaishi hapa. Mungu amekutabiria utafika mahali fulani. Mungu amekutabiria utakuwa rais, utakuwa mbunge, utakuwa waziri, utakuwa mtu fulani, utakuwa CEO wa kampuni fulani. Hicho kitu hakitokei.
Tano kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, na kama unaandika, kichwa cha somo kinaitwa Spiritual Awakening, Spiritual Awakening, Spiritual Awakening, Spiritual Awakening. Natamani uwe na utulivu wa hali ya juu ili upate kile kitu ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili ya siku ya leo. Kitu cha kwanza, hili somo limegawanyika kwenye maeneo mawili ambayo yote yanategemeana. Neno awakening ni kuamsha, kuamsha. Sasa kama ni kuamsha, maana una uhakika kinachoamshwa kilikuwa katika hali ya kulala au kilikuwa katika hali ya inactiveness. Kwa tukisema we are awakening something, maana hicho kitu kuna namna hakikuwa active and we need to activate it. Bwana Yesu asifiwe sana. So nikawa nafuatilia neno awakening kwa undani, maana yake nini? Nikapata maana kama tatu ambazo biblically zina kitu kikubwa sana ndani yake. Kitu cha kwanza tunasema awakening simply means coming into existence. Coming into existence. Hiyo ni maana ya kwanza. Sasa tunaposema awakening maana yake ni coming into existence, haimaanishi hiki kitu tunachokizungumzia mwanzoni hakikuwepo. Kilikuwepo, lakini inawezekana eneo kilipokuwepo hakikuwa kinaonekana kana kwamba kina uhai. Kwa kwenye eneo kilipokuwa kuna kitu kilimisi. Kwenye mazingira kilipokuwa kuna aina ya vitu kilikosa. Ndio maana tulipokuwa olevo, tulipokuwa primary, tulikuwa tunaambiwa ili mmea uweze kuota kuna condition za msingi unahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mojawapo kati ya zile condition tatu ilikuwa ikikosekana moja, uwe na uhakika ule mmea hauwezi ukaota. Si kwa sababu mmea haupo, ule mmea upo, lakini kuna vitu vya msingi umekosa. So tunaposema awakening, manake tunazungumzia kitu kuanza kuexist. Na kuna kuanza kuexist kumegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo ambalo hicho kitu kinakuwa kwenye maandalizi ambapo hatukioni. Eneo la pili ni eneo kinapodhihirika. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, lakini mbingu na nchi hazikuanza kuumbwa pale, ziliumbwa before. So manake mwanzoni hazikuonekana. Mara ya pili anaposema aliziumba zina exist, zinaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbegu inapopandwa, inapoota pale tunaiona kama imeexist, lakini ilikuwa imesha meet conditions za msingi. Kwanza imekomaa. So kama ukiwa na mbegu ambayo haijakomaa, ukiichukua hata kama ukiipa conditions zote za msingi, bado haitofanyika, haitaota. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa awakening maana coming into existence. Kitu cha kwanza. Definition ya pili, becoming aware. Becoming aware or simply having an understanding. Uelewa juu ya kitu fulani. Hiyo tunasema ni awakening. Uwezo wa kukielewa kitu fulani. Wale wapandaji wa bamboo tree miaka iliyopita katika taifa la China, wengi waliokuwa hawana maarifa sahihi ya namna ya kuipanda ile bamboo tree walikata tamaa, kwa sababu bamboo tree mara nyingi inapopandwa inatakiwa ikae kwa muda wa miaka 5 ikiwa haionyeshi impact yoyote. Yaani mtu anamwagilia, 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 anamwagilia mpaka basi. So kama hatakuwa na maarifa sahihi juu ya kitu gani bamboo tree anahitaji ili aweze kukua, huyu mtu katikati ya safari atakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maana yake tunaposema we are awakening something, maana yake tunamfanya yule mtu awe aware. Kuna watu wako madhabahuni, kuna watu wako kanisani, sio kwamba hawamtumikii Mungu, lakini kuna kitu cha kiuelewa wamekikosa kwa Mungu anayemtumikia. Sio kwamba hawajawahi kujitoa kwa Mungu, lakini walikosa aina fulani ya uelewa juu ya Mungu anayemtumikia, wakashindwa kuendelea, wakaishia pale. Kuna watu wana historia za kukaa makanisani miaka mingi, lakini mwisho wa siku hawakuwahi kuona matokeo. Sio kwa sababu hawakuwa wanajituma, lakini ni kwa sababu hawakuwahi kumfahamu Mungu wanayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tukisema tunaamsha, maanake ni tunaachilia understanding ndani ya huyo mtu. Kuna mtu anakuja kanisani kila siku lakini hana mabadiliko. Tatizo la huyo mtu sio tena kuja kanisani, lakini Tatizo la huyo mtu tunapomwawaken, maanake tunaachilia kitu cha kiungu ndani yake kinachoweza kumwamsha, kuachilia understanding ndani yake ili amjue Mungu anayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu yuko kanisani kila siku anahubiriwa namna sahihi ya kuvaa, sio kwa sababu huyo mtu haji kanisani, sio kwa sababu huyo mtu bado labda kuna vitu haviko sawa, lakini changamoto kubwa ni hajamjua Mungu anayemtumikia, kwa sababu ukimjua Mungu atakufundisha. Anasema kwenye Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha, nitakuonyesha. Maanake ukiona mtu kuna kitu anafanya ni kana kwamba hakimreflect Mungu, maanake kuna aina fulani ya uelewa juu ya huyo Mungu hajafanyaje, hajaupata. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Definition ya tatu, awakening tunasema ni rise from sleep au rose from sleep. Maanake kama penda sana Waswahili wanasema usimwamshe aliyelala, akiamka utalala wewe. Tukisema tunamwawakini mtu, maanake tunaamini huyu mtu amesinzia, na sio usingizi wa kitandani. We are talking about spiritual sleepiness, usingizi wa kiroho. Kanisani kuna watu wengi sana wanasali kila siku, lakini changamoto yao kubwa wamesinzia kiroho. And that's why tunaweza tukawa tunaomba kwa miaka mingi hatuoni matokeo. Sio kwa sababu Mungu tunayemuita hasikii, ila ni kwa sababu bado tumelala kiroho, bado tuna mapungufu rohoni, bado kuna vitu haviko sawa rohoni, bado kuna connectivity kati yetu na Mungu hatujaziweka sawa sawa. Mara zote watu waliomuona Mungu kwenye maisha yao waliamua kumtumikia Mungu kwa moyo wote. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5, maandiko yanasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako. Maanake mtu aliyefanikiwa kwenye eneo la utumishi, moja kati ya kitu cha msingi alichokizingatia, cha msingi kabisa, ili asisinzie kiroho, aliamua kumpenda Mungu kwa vitu vyake vyote. Na nikawa nashangaa sana, Yesu siku moja akawa anamueleza yule mtu kwenye zile amri kubwa mbili, anamwambia amri ya kwanza ni hii niliyoizungumza, halafu ya pili nayo yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Imagine kumpenda jirani tunampenda kwa nafsi, lakini kumpenda Mungu anasema kwa moyo, kwa roho, kwa akili na kwa nguvu. Manake kumbe ili uweze kuamka, ili uweze kumjua Mungu, ili uweze kutembea kwenye dimensions za tofauti, lazima umpende Mungu kwenye viwango visivyokuwa vya kawaida. Lazima umfahamu Mungu kwenye viwango visivyo vya kawaida. Lazima mpaka nguvu zidhihirike unapokuwa unamtumikia. Lazima mpaka akili uipeleke kwake unapokuwa unamtumikia. So tunaposema tunamwamsha huyu mtu kutoka kwenye usingizi, maana yake ni kwamba tunamwambia huyu mtu usiishie kumpenda Mungu kwa moyo, usiishie kumpenda Mungu kwa roho, usiishie tu kumpenda Mungu kwa nguvu. Tumia vitu vyote vinne mpaka akili yako mpe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali fulani Biblia inasema mwanangu nipe moyo. Mungu anasema nipe moyo, give me your heart. Mungu anahitaji zaidi moyo wako kuliko hata sadaka zako. Anahitaji zaidi moyo wako kuliko hata kujitoa kwako tu. Anahitaji kwanza moyo wako. The Bible says moyo ni mdanganyifu, maana una ugonjwa wa kufisha. Usipompa Mungu moyo, usipokubali kumpa Mungu moyo, ukasubmit moyo wako kwake, uwe na uhakika kuna hatua hautavuka. Sio kwa sababu Mungu hajakutabiria uvuke, hajakwambia utavuka, ila ni kwa sababu moyo wako umeufanya kuwa mgumu. Maandiko yanasema na Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kumbe kuna moment moyo wako unakuwa mgumu kiasi kwamba Mungu anashindwa kukutumia vile anavyotaka utumike. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukafungua kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 14. Waefeso sura ya 5 mstari wa 14 ni mstari ambao tulikuwa tukiutumia sana mwaka juzi, nafikiri tunasisitiza sana kwa habari ya usingizi. Naomba mtu mmoja anisomee Efeso 5:14. 5:14.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 14, Biblia inasema, unajua kusema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
Amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu. Sasa usingizi unaozungumzwa hapa wala sio usingizi wa kitandani. Amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu. Sio kama mtu amekufa. Usingizi unaozungumzwa au kifo kinachozungumzwa.
Kaburini, lakini inazungumzwa ni kana kwamba amekufa, kwa sababu kuna aina fulani ya understanding, kuna aina fulani ya huduma, kuna aina fulani ya kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake, huyo mtu hakifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anamwambia amka wewe usinziaye. Kuna mtu huko hapa, Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yako, lakini havidhihiriki. Ni kwa sababu kuna kitu kimekufa ndani yako. Ni kwa sababu kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yako. Ni kwa sababu kuna changamoto ipo kwenye maisha yako, lakini sivyo ambavyo Mungu alikutabiria tangu mwanzo. Mungu wakati anakuumba anasema nalikuumba ukiwa mzabibu mzuri. Imekuwaje umekuwa zabibu mwitu? Maana mara zote Mungu anapomtengeneza mtu anamtengeneza akiwa ameweka vitu vikubwa ndani yake. Lakini mara zote kwa nini mtu anakuwa wa kawaida? Kwa nini inawezekana leo hii unajiona wa kawaida sana? Ni kwa sababu kuna kitu umeshindwa kukifahamu kwa habari ya usingizi wa kiroho. Hakuna mahali popote ambapo revival iliwahi kutokea kama watu hawakuamua kuomba. Hamna. Ndio maana unasikia moja kati ya revival kubwa zilizowahi kupita miaka ya nyuma, kuna revival moja inaitwa Azusa, uamsho wa Azusa. Ule uamsho haukuja hivi hivi. Kuna watu walitoa, kuna watu waliomba. Sio dakika 5, sio dakika 10, watu waliamua kujitoa wakaomba. Ndio tukaanza kuzaa watu. Vitu vikazaliwa kwenye mataifa. Uinjilisti ukatembea kutoka taifa kwenda taifa kwa sababu watu waliamua kuomba. Kwa kuna vitu vinakufa ndani yako sio kwa sababu hauko serious sana, ila ni kwa sababu kuna usingizi wa kiroho. Unasema mimi ni wa kiroho lakini sio kivile. Nipo kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ya. Sasa mara baada ya hapo nikapita kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 85 mstari wa 6. Mungu akanifundisha kitu cha ajabu sana. Kama una sasa hivi tuna version nyingi sana za Biblia. Na moja kati ya version ambayo sasa hivi ninapenda kuitumia, napenda sana kutumia Amplified Version, lakini pia huwa natumia sana, kuna moja inaitwa The Passion Translation. Sasa hii imenipa kitu kizuri sana. Kama una Passion Translation hapa kwenye application yako unaweza ukanifungulia kitabu cha Zaburi sura ya 85 mstari wa 6, Passion Translation, The Passion Translation. Kama Passion Translation. Kama hauna maana yake nitalazimika kuisoma mimi mwenyewe. Hamna mwenye Passion jamani? Au ndo tunajua tu King James Version peke yake? Kishatoka hapo hamna version nyingine tunaifahamu. Mimi nina version zaidi ya 100 kwenye application yangu moja ya Biblia. Kuna moja inaitwa Classical Jewish Bible. Nilikuwa namuonyesha Gawe verse jana, imepigwa ki Jewish peke yake tu. So zipo nyingi sana. 85 ule mstari wa 6 kwa kutumia The Passion Translation. Anasema sasa kwenye Biblia aliposoma mtumishi wa Mungu Yusufu kwa kutumia ile King James Version, anasema will you not revive us again so that we can rejoice in you? Je, hautatuhuisha tena ili tufurahie au tukufurahie au tufurahie katika wewe? Lakini The Passion Translation anasema revive us again, O God, I know you will give us a fresh start. Nitarudia. Revive us again, O God, I know you will give us a fresh start. Manake kama huyu mtu anatafuta a fresh start, inamaanisha kuna wakati alianza alafu kuna mahali alikwama. Ndio maana anasema revive us again. Revive us again, O God, so that we can have a fresh start. Inawezekana kuna vitu umekuwa unavifanya, ulitembea vizuri mwanzoni, halafu kuna kitu ulikihit kikakusababisha urudi nyuma. Na nilipokuwa naisoma hii Zaburi hajaiandika Daudi, wameandika watu fulani wanaitwa wana wa Kora, sons of Kora, ndio walioiandika hii.
Kwa nilikuwa naisoma kuanzia sura ya kwanza pale mpaka nafika mstari wa 5. Wanamkumbusha Mungu, anamwambia revive us again. Ni kweli tumekosea, ni kweli tumetenda dhambi, ni kweli kuna mahali tumekwama, ni kweli kuna mahali tumelala, lakini Mungu unaweza kuuisha tena, unaweza kufufua tena, unaweza kuturejesha tena. You can revive us again. Kuna kitu Mungu aliweka ndani yako, unaona ni kana kwamba kimeondoka, lakini God can give you a fresh start. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kwa anasema you will give us a fresh start. Then all your people will taste your joy and the gladness. Manake Mungu anapokupa mwanzo mpya, anapokupa fresh start, anapokupa nafasi ya kuanza upya, anakupa nafasi ya kumfurahia pia. Yaani sio tu kwamba atakupa mwanzo mpya, lakini atakupa kumtumikia kwa furaha. Ndio maana utumishi kwa Mungu hatutumiki kama watumwa. Unatakiwa utumikie Mungu ukiwa na rejoice. Furahini katika Bwana, tena nasema siku zote. Kwa tunapomtumikia Mungu hatuishii tu kutumika, tunatumika kwa furaha. Kwa anasema revive us again so that you can have a fresh start. Tangu mwanzo haikuwa hivyo. Kuna kitu Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza, mipango yake ilikuwa ni mwanadamu aishi milele. Lakini ikatokea mwanadamu baada ya kuvunja taratibu na sheria akalazimika kutokuishi milele. Lakini tangu mwanzo Mungu aliweka eternity, aliweka umilele ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umilele uliwekwa ndani yetu. Na ndio maana baada ya mwanadamu wa kwanza kuasi, Mungu akasema isiwe kesi, nitawatengenezea milele nyingine. So hata kama mtu atakufa bado atakuwa na uwezo wa kuishi milele. Itategemea amejiandaa vipi. Maandalizi yake yatampa uwezo wa kuishi milele mbili. Either ataenda Jerusalem au ataenda Jehanamu. Zinaitwa double J. So ni mata ya kuchuzi, lakini milele iliyokuwepo tangu mwanzo Mungu aliiweka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa shetani huwa na kawaida ya kubadilisha vitu. Huwa na kawaida ya kuedit sana vitu. Huwa na kawaida ya kuondoa sana vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani ya watu. Shetani hawezi kutengeneza kitu. Kuna watu mnaona ni matajiri kwenye hili taifa, hawakutakiwa kuwa matajiri, ni kwa sababu kuna teknolojia kwenye ulimwengu wa roho wameifahamu, ambao kwa kawaida hawakuwa nayo. Kuna kitu Mungu alikupa ndani yako, kuna mtu amekuja amekiiba. Ndio maana unaona maisha yake sio ya kawaida leo. Okay, nitoe mfano mmoja. Inawezekana kuna dada huko hapa uliwahi kukutana na mwanaume, maybe ni baba mkubwa, ana pesa zake, akakupa fedha kiasi kingi sana. Au umewahi kusikia kuna mdada aliwahi kupewa fedha nyingi kwa sababu alikuwa ni bikra, akalala na huyo mbaba akampa hela nyingi sana, alafu yule mbaba baada ya hapo akaondoka. Unafikiri kwa nini alikuwa na uwezo wa kutoa pesa nyingi? Ni kwa sababu anajua the secret. Kuna kitu alikuwa anakitafuta, kuna kitu alikuwa anakijua. Kuna watu wanaendesha gari kubwa, wanaendesha V8, wanaendesha Rolls Royce Phantom, sio kwa sababu Mungu aliwaandikia waendeshe zile, ni kwa sababu kuna teknolojia kwenye ulimwengu wa roho wameicapture ya kuiba vitu, ya kuchukua vitu. Lakini tangu mwanzo Mungu hajakuumba uwe hivyo. Sio unajiona ni wa kawaida kwa sababu kuna teknolojia ya ulimwengu wa roho wa nuru umeikosa. Unahitaji hicho kitu kikusaidie kuvuka. Unahitaji hicho kitu kikusaidie kuendelea. Nilikuwa nasikiliza story moja. Dada mmoja alilala na mwanaume mmoja. Yule mwanaume akamwambia, mimi napenda uchafu uchafu wako, naomba niuchukue afu niondoke nao. The case is over. Watu wanajua teknolojia. Watu wanajua namna ya kucapture vitu kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana siku zote watu wa ulimwengu wa roho wa giza hawajawahi kukaa kizembe. Ni kanisa la leo ndio tuna watu wanakuja kanisani wana miziki, wanakuja kanisani wana michanganyo, wanakuja kanisani wana vitu vingine, lakini kwenye ulimwengu mwingine huko watu they are very serious na kitu wanachokifanya. So kwa kukumbushia ni kwamba whatever the case, haijalishi kuna kitu gani kimetokea kwenye maisha yako, lakini Mungu bado anaweza kurevive. Wana wa Kora wanamwambia Mungu, ni kweli tunajua tumefanya dhambi, ni kweli tunajua jana tulikosea, juzi tulikosea, lakini can you Can you give us a new fresh, a new start, a new beginning? Haijalishi umekosea mara ngapi. Mistake ulizozifanya jana, Mungu anaweza kukuamsha kutokea hapo. Na by the way, ulichokifanya jana na juzi sio mwisho wa maisha yako. Bado Mungu anakuwazia milele yenye wema ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Yohana 10:10. Shetani huwa anafanya vitu vikubwa vitatu. Biblia inasema mwivi haji ila aibe, aharibu na kuvunja. Alafu Yesu anasema bali mimi nalikuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele. Mara zote shetani hajawahi kucreate kitu. Anachokifanya anahamisha vitu. Niliwahi kuzungumza hapa siku moja nikasema kwa nini mamajusi wa mashariki walipoiona nyota ya Yesu walienda. In the realm of the spirit huwa kuna teknolojia inaitwa teknolojia ya nyota. Na kila mtu aliyeko mahali hapa kwa kawaida ana nyota. Ndio maana ukisoma Mwanzo 37 mstari wa 6, Yusufu anasema niliona nyota 11, nikaona jua na mwezi vikiwa vinaniinamia. Actually ulikuwa ni mfano, lakini it is very true kwamba kila mtu kwenye ulimwengu wa roho amepewa nyota. Anachokifanya shetani anaiba. Inawezekana Mungu amekuandalia wewe utakuwa na hoteli kubwa sana ambayo inawezekana haijawahi kuonekana. Wewe utakuwa una ni CEO mkubwa maybe kwenye taifa zima la Tanzania, utakuwa na kampuni kubwa ambayo haijawahi kuonekana, lakini kile kitu hakitokei tu. Unafikiri mamajusi waliwafuata watu wangapi kwa kipindi kile kuzifuata na kuziangalia nyota zao? Kwa nini tunaambiwa tu kwa habari ya Yesu? Wamezaliwa kina Musa, wamezaliwa kina Elia, wamezaliwa kina Daudi na wengine. Hatujaambiwa mamajusi walienda, lakini walikuwepo na teknolojia walikuwa wanaijua, lakini wamemwona Yesu, wanaona kitu cha tofauti, wasema no, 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 hebu ngoja tukamwangalie. Kwa kuna kitu Mungu ameweka ndani yako kikubwa, lakini shetani ana uwezo wa kukiona hicho kitu. Na kwa sababu hawezi kuzalisha kitu anachokifanya, anaiba. Mwivi haji ila aibe, cha kwanza. Asipoiba anaharibu. Mungu akawa ananifundisha kitu kimoja, akaniambia wakati mwingine shetani akishindwa kukiiba kitu ndani ya mtu, anachokifanya anakimisiuzi. Hujawahi kuona mtu anaweza kufanya kila kitu, yani hajui anaweza kufanya nini, yani yeye ni kila kitu tu anafanya. Ukimuuliza Mungu amekuita kwa ajili ya kufanya nini, hajui. Ni kila kitu anaweza kufanya. Ukiacha kuingia mbinguni kwa utakatifu, kuna sehemu ya taji pia. Taji ni kwa ajili ya watu walioifanya kazi. Kwa sababu kuna mtu aliingia mbinguni kwa sekunde 30 tu, kwa kusema tu Bwana unikumbuke utakapokuwa peponi. Akamwambia amini, leo hii utakuwa na mimi peponi. Yule ameingia lakini hawezi kupata nini? Hawezi kupata. So kuingia mbinguni ni kitu ambacho hata wewe unaweza ukaingia tu, lakini unaingiaje? Mahali fulani Daudi anasema Bwana unifanye walau niwe bawabu tu pale mlangoni pale, niwe nafunga tu, niwe mwishoni kabisa. Lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Mungu kuna eternity kubwa ameiweka ndani yako. Mungu kuna kitu kikubwa amekiweka ndani yako. Lakini shetani alichokifanya, amekuja kuiba, amekuja kuharibu, amekuja kukiondoa kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Amekuja kuzuia, anafanya misiuzi ya kile kitu. Unajiona wewe sio, kumbe hicho kitu ambacho unakikataa kila siku ndicho kitu ambacho Mungu amekuitia. Na ndio maana moja kati ya changamoto kubwa kwetu vijana ni kutambua ni kitu gani ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Tunatafuta kila siku. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua siku utakapojua kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako ndio utakuwa ni mwanzo wa kuinuka kwako. Na ndio maana kwenye hii dunia hakuna competition. Ukiona una compete na mtu, maana yake ni kana kwamba unaonyesha ulichonacho na alichonacho vinafanana, kitu ambacho sio sawa. Mungu amempa kila mtu kitu cha tofauti. Maandiko yanasema akampa mtu mmoja talanta 5, mwingine 2, mwingine 1, kwa kadri ya uwezo wao. Hatuwezi tukafanana. Aliyepewa 2 akazalisha 2, aliyepewa 5 akazalisha. You cannot be revived kama huwezi kukubali kutumia kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Watu wote walioamka, watu wote walioinuka ni kwa sababu walitambua kitu ambacho Mungu ameweka ndani, wakaanza kuinuka nacho. Wana wa Kora wanasema Bwana, tuuishe tena Revive us again. Give us a fresh start. Tupe kuinuka tena. Hata kama tumeanguka tunahitaji kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nakutabiria katika siku ya leo, hata kama kuna mahali umewahi kuanguka, lakini Mungu anakupa a fresh start. Hallelujah. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi, ni kitu cha msingi sana. Ni kitu cha msingi sana. Ni kitu cha msingi sana. Na moja kati ya dalili ambazo zinakuonyesha umekufa kiroho, Moses Magembe amehubiri injili ya kufa kwa kanisa kwa zaidi ya miaka 20. Na ndio sababu iliyomfanya atoke TAG. TAG wanasema miaka 13 ya moto wa uamsho tunamtaka Bwana. Moses Magembe anasema kanisa limekufa. Hapana, wewe tunapishana, hebu tupishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kweli wakati sisi tunasema uamsho, sasa watu hawawezi kuamka kama hautawaambia ukweli kwamba kuna kitu hakiko sawa. Lazima tu waambie ukweli kwamba jamani, kuna kitu hakiko. Kama tunahitaji kanisa liinuke, lazima tuinuke. Kama tunahitaji kanisa liinuke, lazima tuombe. Hatuwezi tu kusema tunahitaji kuinuka. Hatuwezi kusema we are for signs and wonders kama hatutakubali kuomba. Hakuna mtu aliyetembea kwenye miujiza kama hajakubali kuomba. Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, Yakobo 5:17, lakini alifanyeje? Hayupo hata muda. Huwa unatenga muda gani kuomba? Huwa unatenga dakika ngapi kuomba? Huwa unatumiaje siku yako kwa ajili ya maombi? Ukiona hauna muda na Mungu, hauna muda na Mungu, maanake una muda na vitu vingine. Na moja kati ya dalili kubwa kwamba unampenda Mungu unayemtumikia ni kumpa muda na kumpa moyo. Mwanangu, nipe moyo. Give me your heart. Kama huwezi kumpa Mungu muda wako, maanake kuna watu wengine unawapa muda. Kuna siku moja nilikuwa naambia mtu mmoja, naambia Mungu mara zote anapozungumza na mwanadamu, moja kati ya msisitizo mkubwa, nitakupa scenario tatu. Mungu anajipa priority kwanza yeye. Ukiona wewe ni mtumishi wa Mungu, priority ya kwanza unajiwekea wewe, ujue kuna kitu hakiko sawa. Mfano wa kwanza, kitabu cha Kutoka sura 20, kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6-8 pale. Zile amri nne za kwanza, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, usifanyeje, usifanyeje. Zile nne za kwanza ni za Mungu kwanza. Zinakuonyesha kwamba wewe mwanadamu unatakiwa kumfanyia nini Mungu. Hizo ni amri 10 amezigawanya. Alafu zinazofuata ni kwa ajili ya watu. Namna gani utaishi na watu? Usiue, usiibe, usifanyeje, usizini, usifanye si kwa jirani yako. Ni kwa ajili ya watu, namna gani utaishi nao. Kwenye zile amri mbili zile kubwa, baada ya kuzigawanya kutoka kwenye 10, ndio zile nimesema mimi ni Bwana, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako. Tena yule jamaa ameenda amemwambia mwalimu, mimi nimetembea katika ukamilifu kwa miaka mingi sana, nimepungukiwa jambo gani? Kitu gani niboreshe? Akampa zile mbili, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako na kwa akili zako zote. Lakini ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia hizo zote nimefanyaje? Nimezishika tangu udogo wangu. Akamwambia okay, uza mali zako zote ukawape maskini. Hiyo ni amri ya pili tayari. Wewe si unanipenda sawa? Twende amri ya pili. Maandiko yanasema jamaa akaondoka kwa huzuni, anaenda hapa hapana kwa kweli. Hapa nimeshika. Kwa hiyo ni scenario ya pili inaonyesha kwamba mtumishi yeyote ambaye anaonekana amekuwa revived na Mungu, kanuni ya kwanza anatakiwa kumpenda kwanza Mungu, kwa sababu huwezi kuwapenda wanadamu kama huwezi kumpenda Mungu. Mungu ndiye anayekuongoza namna gani wapende watu. So kama hautakuwa na upendo wa Mungu ndani yako, itakuwa ni ngumu sana kuwapenda watu. Kumbuka watu wana makasiriko, wana kila aina ya maisha. Kuna namna utashindwa kwenda nao, lakini kama Mungu atakupa neema, atakupa namna ya kuendana na hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Scenario ya tatu. Kitabu kile cha Yohana sura ya 21 mstari wa 15. Ukienda pale unakutana na scenario ya Petro. Petro anaulizwa, Petro, je, wewe Petro wa Yohana wanipenda? Anasema ndio Bwana, mimi nakupenda. Anamwambia fanyeje? Chunga kondoo zangu. Sasa ninachokiangalia, angalia swali linapokuja. Je, hamwambii Petro wa Yohana wawapenda? Wanasema je, Petro wa Yohana wewe wanipenda mimi? Alafu ndo anamwambia chunga. Kwa maana yake kabla ya kuchunga, yani hata kama una huduma kubwa, kabla ya huduma anaanza kwanza Mungu. Mtu yeyote mwenye revival ya ndani, kabla ya kitu anachokifanya, kabla ya graphics, kabla ya web development, kabla ya design, kabla ya kitu chochote, kabla ya software development, anaanza Mungu.
Sehemu ya tatu, kitabu kile cha, kama nitakuwa sija, yes, Luka 9 mstari wa 6. Luka 9 mstari wa 6, kama nitakuwa sijakosea. Pale ambapo kuna sala ya Baba yetu. Nilishangaa sana hiki kitu. Anasema Baba yetu ni Luka 6:9, yes. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako. Ukiziangalia hizo zote bado ni kwa ajili ya Mungu kwanza. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Zikiisha hizo ndo anaanza kuleta prayer point zake, utupe riziki yetu, utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamee, usitutie majaribuni. Ndio mimi naanza kuelezea mambo yangu, lakini nilianza kwanza na Baba. Baba uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Manake Mungu anaonyesha priority ya kwanza kabla ya kitu chochote ni yeye kwanza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mathayo 6:33 anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtafanyaje? So kabla hujafanya kitu chochote, ili tutambue kwamba ndani una revive, unampa Mungu muda kiasi gani? Waangalieni ndege wa angani, hawapandi hawavuni, lakini Mungu huwalisha. Sasa wewe sio ndege. Utakapompa Mungu moyo, utakapompa Mungu muda, ndipo yale mengine yanazidishwa. Kanuni ya kifalme, kanuni ya kikuhani kutoka kwa Mungu, sio mtu apate tu chakula kwa mapambano yake, lakini pia kuna sehemu ya neema ya Mungu kwenye zidisho. Ndio maana neema haipo tu kwenye eneo moja, kuna kitu kinaitwa multiplication of grace. Maana neema inaweza kuzidishwa. Mungu alikutabiria utapata hiki kitu, anaweza akakizidisha, akakimultiply. Lakini itategemea umempa muda kiasi gani. Kwa tunapozungumzia uamsho, tunazungumzia pia muda kiasi gani unampa huyo Mungu. Muda kiasi gani unajitoa kwa huyo Mungu. Kama hauna muda na Mungu, maana yake ni ngumu kuamka, kwa sababu kuna misongamano ya kila namna kwenye dunia. Sio itategemea huyo Mungu unampa nafasi kiasi gani. Haleluya. Haleluya. So kama kuna mtu umekuwa hauombi, utambue kwamba una vita. Kuna wimbo mmoja zamani ulikuwa unaimbwa, kwa Yesu ni tambarare, ni tambarare, kwa Yesu ni tambarare. Haiko hivyo. Kwa Yesu sio tambarare, na hapajawahi kuwa tambarare. Hapajawahi kuwa tambarare. Hapajawahi kuwa tambarare. Usije kwa Yesu ukiwa unabahatisha. Ufunuo 3:18 mpaka 20. Kuanzia mstari wa 16 actually anawaambia ni heri kuwa moto au kuwa baridi kuliko kuwa uvuguvugu. Manake ni kwamba unapoamua kumtumikia Mungu, amua kweli kumtumikia. Unapoamua kuwa revived, amua kweli kwamba unahitaji moto ndani. Usichanganye changanye vitu. Ni ajabu kwamba leo unaweza kuwa na Mkristo ambaye anahitaji mwambie hiki kitu ni dhambi. Tena mwingine atakwambia nionyeshe verse. Kwa mfano, nikwambia vijana betting ni dhambi. Anamwambia nionyeshe mstari. Maana bado kuna kitu hakijaamka ndani. Ukiwa revived, Mungu anakuonyesha kitu gani ufanye, kitu gani usifanye. So kuna maswali mengi kwa vijana ya kuuliza, hiki vipi, hiki vipi, nivae vipi, niende vipi, kwa sababu bado kuna kitu hakijaamka kutoka ndani. Mara zote watu walipoamka, walipokubali kumtafuta Mungu, Mungu aliwapa namna ya kuenenda. Tunarudi pale pale Efeso sura ya 5 mstari wa 15. Anasema angalieni namna mnavyoenenda, sio kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa. Maana lazima ujue namna ya kuenenda. Sasa ili ujue namna ya kuenenda, lazima kwanza uwe na Mungu, lazima kwanza uwe na ukaribu na huyo Mungu, lazima kwanza ukubali kujitoa kwa huyo Mungu, lazima umpe Mungu muda wa kutosha ili akuonyeshe mahali sahihi pa kwenda. Inawezekana Mungu amekutabiria utakuwa mtu mkubwa, Mungu amekutabiria hautaishi hapa, Mungu amekutabiria utafika mahali fulani, Mungu amekutabiria utakuwa rais, utakuwa mbunge, utakuwa waziri, utakuwa mtu fulani, utakuwa CEO wa kampuni fulani. Hicho kitu hakitokei, unahitaji uamsho kutoka ndani. Wako watu wengi kwenye siasa, wako watu wengi kwenye maeneo mengi mengi, lakini hawapiti. Sio kwa sababu hawawezi kupita, ila kwa sababu hawana nguvu za kupita. Mahali popote ambapo Mkristo alienda akashinda, uwe na uhakika alikuwa na nguvu ya tofauti na mtu mwingine. Maana vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali vina uwezo katika roho hata kuangusha ngome. Una nguvu kiasi gani?
Darasani tu. Niliwahi kuwapa mfano mmoja nikiwa kidato cha 4. Nilikutana na binti mmoja, alikuwa ni rafiki yangu, akaniachia begi lake. Sasa sijui ilikuwaje, mimi nikaweka mkono wangu kwenye lile begi, alafu nikakuta kuna mafuta yameandikwa mafuta ya kichawi yanayomsaidia mtu kufaulu kwenye masomo. Alikuwa rafiki yangu, so kuanzia siku ile nikasema kwa kweli hapa itoshe. Ni kwenye masomo. Inawezekana kuna mtu umekuja chuo, performance yako unaiona kila siku ina decline, haukuwa hivi, ila ni kwa sababu ya mtu uliye naye, ni kwa sababu ya mtu unayeambatana naye. Ukisoma Mhubiri sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 10, anasema ni afadhali kuwa watu wawili, maana watu wawili wapata ijara njema. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema they get good reward, wanapata ijara njema. Kuna reward nzuri kama watu wawili wakiwa pamoja. Tena pengine anasema watu wawili wapata moto. Mtu naye ambatana naye ni mtu wa aina gani? Uamsho unapokuja unakuja na transformation hadi kwenye watu unaotembea nao. Huwezi kuniambia umeamka alafu watu unaotembea nao hawajaamka, utalala. Unakuta mtu mmoja ameokoka anatembea na kundi la watu 10, anambia sana nitawabadilisha. Ameokoka anadeti na binti ambaye hajaokoka, anasema nitambadilisha. Wewe ndio utabadilishwa mapema. Mtu mmoja akaniambia mimi naweza kuwabadilisha mabinti hawa, sio kitu kikubwa. Nikamwambia brother, wewe hauna muda mrefu kanisani. Uamsho unaanza na wewe. Uamsho hauanzi na mwenyekiti. Uamsho hauanzi na mama mwenyekiti. Uamsho hauanzi na nani? Uamsho unaanza na wewe. Amua kuamka kutoka ndani. Ukweli ni kwamba Wakristo tuna vita kubwa. Huu ndio uhalisia. Vita tulionao ni kubwa sana kuliko unavyofikiri. Kupata kazi tu kuna vita kubwa. Kumaliza chuo tu kuna vita kubwa. Kutoka hapa kwenda nyumbani kwenye safari tu ya kawaida kuna vita kubwa. Lakini mara nyingi watu tunachukulia kawaida, na ndio maana matokeo yetu yanakuwa ya kawaida, kwa sababu tunachukulia vitu kwa hali ya kawaida. Siku utakapoamua kuvichukulia vitu serious, ndipo utakapoanza kumuona Mungu. Maandiko yanasema nao walipokuwa wakimuomba Mungu, wakifunga, wakisali na wakifunga na kuomba, ndipo Roho Mtakatifu akashuka. Mtu unamaliza mwezi mzima haujawahi kufunga. Wewe kila siku ngano miogo, ngano miogo, ngano miogo. Hakuna revival. Hii revival niliwaambia ya Azusa haikuwa ya kawaida. Ilikuwa ni revival ya kupindua pindua kweli kweli. Ni kwa sababu watu waliamua kujitoa. Umeamua kujitoa kwa asilimia ngapi kwa Mungu? Huu ni mwito kwako kuacha kila kitu kinachokukwamisha, kuacha kila kitu kinachokuzuia. Uamsho unaanza kwa kuomba, uamsho unaanza kwa kusoma neno, uamsho unaanza kwa kumpa Mungu muda, uamsho unaanza kwa kumtambua Mungu kwanza. Kama Mungu akiwa ni wa kwanza, maanake vitu vitafuata. So if God is first, maanake Mungu ni namba moja, vitakavyofuata maanake ni multiplication. Kama Mungu akiwa zero, maanake okay. Niliwahi kutoa demonstration siku moja, nikasema kama Mungu akiwa namba moja, maanake vitu tukaassume ni zero. Hapo tuna count numbers. So let me give this assumption. Tuna watu au tuna vitu tunavipa zero, alafu Mungu tunamuita first. So God first, alafu vingine next, next zero, God first namba ngapi? Namba moja. Ukichukua moja ukafuatisha vitu, namba ina count, si ndio? Si sawa? Si sawa? Then ukianza na vitu alafu ukafuata first, unapata nini? Yaani anza na vitu alafu fuata first. 0 0 0 0 1. Anza na 1 alafu count vitu. Do you see the difference? So watu wote waliowahi kufanikiwa wakiwa wanamtumikia Mungu walimweka Mungu kuwa wa kwanza. Watu wote ambao tunaona ni watu tofauti, kwa mfano Oyedepo ana magari, ana helicopter, ana private jet na vitu vingine. Kwa nini? Kwa sababu aliamua kumpa Mungu moyo, aliamua kujitoa. Ana miaka mingi sana, zaidi ya anafikia ana approach 80 na kitu, lakini bado anamtumikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu aliamua kumpa Mungu moyo. Mtu mwenye miaka 80, miaka 70. Kuna mzee mmoja mpaka alikuwa anataka kustaafu, akasema no, bado nina muda wa kutumika, bado anatumika. Una miaka 20, miaka 25, 26, hauwezi kufunga. Mtu ana miaka 70 anafunga. Anasema mimi bado bado nitafunga.
Yesu asifiwe sana. So lengo la somo ni kukuamsha kutoka kwenye usingizi. Kukuamsha kutoka kwenye usingizi. Amua kumtumikia Mungu, amua kuomba, amua kutumika. Nafikiri muda wangu naishia hapa. Nataka tusome, gusa Habakuki 3:2 hapa. Habakuki 3:2 anasema, "E Bwana, nimesikia habari zako nami ninaogopa." Halafu anamwambia Bwana, fufua kazi zako katikati ya miaka, tangaza habari yako. Mimi nimesikia habari zako ninaogopa. Bwana, fufua kazi zako. Kazi hazungumzii tu kazi za kawaida, anazungumzia huduma. Vitu vitatu vinazungumzwa pale: moja, huduma, karama na vipawa. Anamwambia fufua. Kuna huduma uko nayo hapa imekufa. Kuna kitu Mungu alikupa ndani yako kimekufa. Anamwambia Bwana, fufua kazi yako, fufua kazi yako katikati ya miaka, in the midst of the years, tangaza habari zako. Kuna kitu kwenye maisha yako kimekufa, kuna huduma kwenye maisha yako imekufa, kuna namna fulani ulipokuwa advance ulikuwa, kuna kitu fulani ulikuwa kikifanya kinaenda, sasa hivi hakiendi. Maana yake katikati ya miaka, mwambie Mungu, tangaza habari yako. Mwambie Mungu, nimesikia habari zako, nimesikia neno lako, nami ninasikia kuogopa. Ninaomba utangaze tena kurejeshwa kwa maisha yangu, tangaza tena kurejeshwa kwa huduma yangu, tangaza tena kurejeshwa kwa karama, kwa vipawa ulivyoviweka kwenye maisha yangu. Ninakataa huu kawaida, ninajua haukuniumba hivi, kuna kitu cha tofauti ulikiweka ndani yangu. Mwambie Mungu, ninahitaji unirejeshe kwenye nafasi yangu. Habakuki 2:1 tena anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara. Umesimama kwenye nafasi ipi? Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nione kile kitu ambacho Bwana atasema nami, na kwa habari na namna nitakavyojibu kwa habari ya kulalamika kwangu. Uko kwenye nafasi gani? Kuna watu tuko hapa lakini tumepoteza positions zetu. Mungu kuna position amekupa. Unaamini mtumishi ni wa madhabahuni tu, lakini ukisoma Mwanzo 31:1 mpaka 5 kuna watu wanafanya vitu tofauti tofauti, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Aliyetengeneza hili jengo, inawezekana hakuna hata siku utamwona kanisani, au kanisani anakuja mara moja kwa wiki, lakini alichokifanya ni kazi ya Mungu. Ndio maana mpaka leo uko kwenye hili jengo. Kuna watu wametengeneza hizi mimbari, kuna watu wametengeneza madhabahuni pale. Uko kanisani kila siku, unaweza kufanya kitu gani kanisani? Uamsho unapokuja unakuja na specification ya kitu gani unaweza kukifanya kwenye nyumba ya Bwana. Kwa sababu hauwezi kuamka kama huna kitu cha kufanya. Unafanya nini unapokuwa nyumbani kwa Bwana? Kumwambia Mungu, nimesikia habari zako nami ninaogopa. Fufua kazi zako, fufua huduma yangu. Kuna mtu ulikuwa unaimba sana, kuna mtu ulikuwa unafundisha sana, kuna mtu ulikuwa unaomba sana. Umekuja hapa umepoa, umekuja hapa umetulia, umekuja hapa umekubali kutembea kwenye hali ya kawaida. Habakuki anamwambia Bwana, nimesikia habari zako nami ninaogopa. Fufua kazi zako katikati ya miaka, tangaza habari yako. Mungu anaweza kutangaza habari yako tena. Mungu anaweza kuitangaza huduma yako tena. Mungu anaweza kukutumia tena. Haijalishi umekata tamaa, haijalishi unajiona wa kawaida, haijalishi unaona huwezi tena kwenda mbele, lakini Mungu anaweza kukutumia. Anasema ana uwezo wa kutumia kilicho kinyonge. Haijalishi unajiona ni wa kawaida, Mungu anapokuchukua kama mnyonge, anapokuchukua ukiwa kikiwa ni kitu kinyonge, anakibadilisha, anakipa uimara. Anaenda kwa Gideon, Gideon anasema mimi ni mtu wa kawaida tu, anamwambia wewe ni shujaa. Sio, inawezekana unajiona ni mtu wa kawaida, lakini Bwana anasema kuna ushujaa ameuweka ndani yako. Yoshua anaambiwa uwe hodari tu, uwe na ushujaa ndani yako, uende ukaitende kazi ya Bwana. Hata kama unajiona wa kawaida, lakini kuna ushujaa Mungu ameweka ndani yako. Kuna kitu cha tofauti Mungu amekiweka ndani yako. Kuna eternity ambayo Mungu ameiweka ndani yako, na hakuoni ukiwa wa kawaida kama unavyojichukulia. Badilisha mentality yako, badilisha attitude yako, mindset yako. Mwambie Mungu, mimi najiona nikiwa ni mtu mkubwa. Ile huduma naiona ikianza kufanya kazi, ile